Mtakatifu Mungu Mwokozi na Bwana wetu, hakika yake tunafungua mioyo yetu na fahamu zetu kwa neno lako jioni ya leo, ukatusemeshe katika alasiri hii. Mungu mtakatifu na Bwana wetu, shika hatamu. Roho Mtakatifu, gusa fahamu zetu na mioyo yetu, tufundishe jioni ya leo, tunong'oneze siri katika vita ya kiroho, tujulishe mambo katika jina la Yesu Mwokozi, amina. Jeshini kuna utaratibu ambao katika Biblia ya Kiswahili wanaita faragha. Faragha, lakini kwa lugha ya kijeshi wanaita retreat. Retreat, wanajeshi wao wanakwenda faragani mahali, wanajitathmini maeneo ambayo wamepigwa na kwa nini wamepigwa na nini cha kufanya. Lakini tena wanaangalia maeneo ambayo wamefanya vizuri na kwa nini wamefanya vizuri na waimarisheje zaidi. Tuko pamoja? Mwambie jirani, tuko faragha na Mungu. Tulikuwa tunaangalia silaha za kujilinda, ziko nyingi, lakini tumetaja chache, zingine utazikuta kwenye kitini ambacho kiko tayari. Sasa tuende kwenye silaha za kushambulia, si ndio? Sababu tuliambiwa tuna madarasa baadaye, lakini hapa tunazo dakika za kutosha kabisa, dakika 50. Moja katika silaha za kushambulia tunazotumia ni upanga wa neno la Mungu, upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Ukisikia upanga, maana yake unakata. Ukisikia upanga, maana yake unakata. Ni lazima uwe na neno la Mungu Yesu Kristo. Lazima uwe na neno la Mungu. Kuna wakati neno linasema una uwezo wa kupunguza siku za kuishi adui yako. Una uwezo. Unatumia neno katika kukabili tatizo. Unaona, Yesu anakutana na adui, alafu adui analeta mambo. Ukijitupa imeandikwa. Sio unasikia? Ukijitupa imeandikwa. Kumbe hiyo imeandikwa, ni kweli imeandikwa, ila ameongeza neno lingine hapo ndani. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sana unaposikiliza wahubiri wa sasa hivi, hao ambao mama alikuwa anasema, mama mkwe anakuwa kama anasoma neno, lakini kule ndani anatia vitu vingine vya kwake. Manake neno limeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia, sio kwa kujitupa. Unapotembea katika njia, hapa shetani anamwambia jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake. Si unasikia? Hata sio kama mko hapa. Unajua wanaume akila huwa network haishiki. Sasa sijafuatilia vizuri kuhusu mwanamke. Muulize jirani yako, mwambie wewe ukimaliza kula huwa unakuwaje?
Haya, tuendelee. Tuendelee sasa. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga, unakata kabisa, unakata. Na kabla hujatumia silaha yoyote kwenye kushambulia, lazima umuulize Roho Mtakatifu akuongoze. Kwanza, ni silaha gani utumie? Pili, uitumie namna gani? Kwa sababu hapo ulipo una uwezo wote, ukiamuru inakuwa. Ndio maana ukisema maneno mabaya kwa mtoto wako anakuwa hivyo hivyo. Ukisema tu kichwa kikubwa lakini akili hamna, anakuwa hivyo hivyo. Yaani ukimwambia mtoto wako muone anatembea kama miguu yote ya kushoto, anakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu kwenye kinywa kunatoka mawili, uzima na nini? Kwisha. Kwa silaha mojawapo ya kushambulia adui ni upanga wa Roho, neno la Mungu. Ndio maana lazima uwe na neno sana, usiwe na maneno ya watu. Neno la Mungu. Kwa maana swala la kusoma neno ni la muhimu sana. Moja. Silaha nyingine ambayo haizoeleki sana lakini ya muhimu sana inaitwa muharibu. Inaitwa muharibu. Ukiona kuna mama anakusemesha na wewe unataka kusikiliza, mwambie nenda akasemee nje, tunasikiliza neno la Mungu. Hii silaha inaitwa muharibu. Westo. Muharibu, watu wengi hawaelewi kwamba muharibu ni malaika wa Mungu ambaye huwa anamtumia kwenda kuharibu kitu ambacho kinafanyika kinyume na Mungu. Na huyo anafanya kazi nyingi. Ngoja nikutajie chache. Isaya 54 mstari wa 16 na 17. Soma hiyo Isaya. Anasema hivi, sikiliza sasa kwa makini. Mstari wa 16 una mambo mawili ya muhimu sana uyatenganishe. Sikia, anasema hivi: tazama, huyu ni Mungu anasema, tazama nimemuumba muhunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Inaishia hapo. Mstari wa 16a una sehemu mbili, una A na B. A anazungumzia mwanadamu mwenye ujuzi wa kutengeneza silaha kwa chuma. Anachukua chuma, anatia ndani ya moto wa makaa, kikichemka anagonga gonga, anachonga chonga, unatoka mkuki. Anagonga gonga, anachonga, inatoka upanga. Anagonga gonga, anachonga, inatoka mshale. Anagonga gonga, anachonga, inatokea kisu. Anatengeneza silaha kutumia vitu, anaingiza kwenye moto wa makaa, kishapata moto anagonga. Ndiye anaitwa muhunzi. Kwa Kiswahili anaitwa muhunzi, Waingereza anaita blacksmith. Huyu ni mwanadamu anatengeneza silaha za kimwili zinazoweza kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Lakini tena huyu Mungu anasema, nimeumba huyu anayetengeneza hizo za kimwili, ila nimemuumba na mwingine anayeshughulika na silaha katika ulimwengu wa roho. Sikia B yake anasema hivi, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Sasa huyu ni malaika na anafanya kazi kubwa sana. Sikia moja ya kazi zake, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Wanatupa kitu, Wanamkuta pale, anakanyaga, anaweka chini, anafuta. Wanashangaa asubuhi unatoka, habari za asubuhi, unaona wanashindwa kuitika, alafu anakukwepa. Maana walipotupa walijua kitakupata, kumbe mharibu alishika. Tulikuwa tunaishi na mzee Nkone hapo Majengo, Uswazi. Sasa kukawa na kilabu, mtu mmoja akaona anzishe kilabu hapa hapa nyuma ya nyumba yetu hapa. Kwa tukifanya ibada jioni, tukimaliza wimbo na wao wanauimba. Tukasema huu mchezo wa hovyo. Tukafanya maombi siku 3 ya kufunga. Mzee Bwana akasema tunafunga siku 3, tufunge hicho kilabu. Sema sawa. Tukamtuma huyu. Huyu anafanya kazi nyingi. Akaenda karibu mtaji wote. Kafa. Kilabu kikafungwa. Huyu ndio huwa tunamtumia kama kuna mtu ana pesa halafu anazitumia kunyanyasia watu, unamtuma huyu. Mharibu. Anaharibu kabisa. Na huyu huwa anatumwa kwenda kuvunja madhabahu za kipepo. Anatumwa huyu. Ana vikosi. Huyu ana vikosi vinavyoenda pamoja naye kuharibu. Na ujue ukiharibu vya watu kwa kumtuma huyu, kwenye ulimwengu wa roho wanaona ni wewe, watakuona tu, maana wanaenda kwa jina lako. Bwana amekaa kimya. Hiyo kanuni imekaa tu hivi. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji halafu kasema mnirogee yule anayetumwa, atakapopata cha moto anasema nilitumwa na fulani. Mharibu. Acha kabisa. Kazi nyingine anayoifanya, wakikuzulia maneno unamtuma huyu. Huyu ndio ana wanajeshi wanaendaga nyumba kwa nyumba, mti kwa mti, mtaa kwa mtaa. Sikia, imeandikwa hivi: kila ulimi utakaoinuka juu yako. Anaendaga kila mahali, kwenye miti, mahali waliposemea. Maana mkikaa mkizungumza uongo kwenye miti, miti inadaka, inatunza kumbukumbu, inakuwa ushahidi. Ukimtuma huyu anafuatilia mpaka kwenye majani yaliposemewa mambo. Huyu unakaa tu ndani siku 3, namwambia tembea na kila aliyehusika na walioambiwa wote, futa kumbukumbu kwenye mioyo yao. Huyu anaona. Unashangaa uongo unazuka, alafu baadaye unakuwa kama umetiwa maji, unaishi. Kwisha. Mwalimu. Sasa unaongea. Usihangaike, watanitambua, nitawaonesha. Huna mtu wa kuonesha wewe. Vifaa hivi hapa. Huyo unamtuma tu muharibu na majeshi yake, wanaenda kuharibu vyanzo vya nguvu ya mtu anayesababisha matatizo.
Huyu sasa ndio tunamtumaga kwa kila madhabahu na kwa kila mganga wa kienyeji tunatumaga huyu. Tulimtuma siku za hivi karibuni, tulimtuma. Tulimtuma. Huyu anavitendea kazi vingi na radi anazo. Tukamtuma akaenda akapiga kwa nyumba ya jirani, kumbe ni mganga wa kienyeji, ana nyoka mkubwa sana. Akapiga radi tu, nyoka akakauka. Halafu yule mganga akasema, Pentekoste ni waovu sana, wamenitia hasara. Lazima ajue, lazima ajue. Sema ovyo sana. Huyu mharibu ni malaika anajificha, anafanya kazi za hatari. Malaika niwaambia wapo wa kada 9, lakini hatuwezi kuzijadili hizo, ila tudonoe. Sasa kuna malaika wengine kazi yao ni kukusanya taarifa. Ukiwa unataka kwenda mahali na huna taarifa za huko, unawatuma, wanaenda wanakusanya, hata ukitaka ya video wanarekodi, afu wanakuletea. Ili mradi tu umekaa vizuri na Mungu. Sasa hata ukitaka wakuletee kikao kilichokaa na waliokuwepo na kila mtu alisema nini, wanarekodi, wanakuletea. Na huyo alikuwa mshauri. Huyu ndiye anasema haya, si ndiye alikuwa anasalimia juzi na meno yote nje. Kumbe na yeye unajua. Hata sio kama naongea na wanawake tu. Kwa hiyo kukiwa na mchawi usihangaike. Tunatumaga huyu na vikosi. Ukiona kwamba yule mchawi amejikita hasa, unapeleka vikosi, unataja tu. Ukitaka vikosi elfu vinaenda. Wanaenda wanakuja. Hawa huwa wanafanya hata ile mitambo. Unajua waganga wa kienyeji na wachawi na mitambo yao wanawasiliana katika ulimwengu wa roho, na kuna kitu wanaweza wakakubebesha ukawa nacho hata kwenye nywele au nguo, kokote wanapokuwa wao wanakuona hapa, kwa sababu ya kile kitu wamekubebesha, wanakuwa wanakuona. Ndio maana ukishapanga, ukitaka kuvuka, wanavuta hapa kamba, unajikuta umerudi tena nyuma. Kila ukifikia hatua fulani wanakusubiri, unakusanya nguvu, ukitaka kuvuka tu wanavuta kamba, unarudia kule kule kwa zamani. Ndio anafanya. Muharibu anakusaidia kuwafuatilia. Hata si tunaongea na nani? Huyu ana vikosi. Huyu na vikosi vyake wanaweza wakateketeza shamba la mtu, wanaweza wakaenda wakang'oa kila kitu, kila kitu. Ukipita hivi unaona kama vitu vipo, lakini havipo. Wenye navyo ndio wanaona kwamba tayari shang'olewa. Muulize jirani yako, huko unaelewa?
Kwa hiyo huhangaiki kugombea shamba na mtu. Ukitaka asililime hilo shamba.
Amina.
Kila ukienda shamba anajikuta anazuiliwa tu. Akilazimisha wanamwacha, akilima, akipanda wanang'oa. Ay. Ngoja tuangalie silaha nyingine ya vita ya kiroho. Kuna silaha nyingine nzuri sana. Asikutishe mtu. Hata nakwambia utaniona, utachagua. Pole pole. Pole pole. Una uwezo wa kutumia hii silaha. Hii silaha inaitwa roho ya utisho. Roho ya utisho. The spirit of terror. Roho ya utisho. Yaani wakitaja tu jina lako, naona anakusanya vitu vyake. Na haupo, uko zako Mwanza. Anakusanya vitu, anaanza kuondoka. Yaani sijui waelezeje mwenyewe. Roho ya utisho, acha kabisa. Akikaa ndani anaona ni kama umefika, anatoka nje. Akitoka nje anaona ni kama unamuona kabisa, anarudi ndani. Kutoka sura ya 23 mstari wa 27. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuoneshe maungo yao. Ni shida kweli. Hiki Kiswahili ni Kiswahili cha pwani. Pwani ni cha staha. Unaona walivyoandika hapa? Yaani huu utisho wa Mungu unafanya adui zako kama walikuwa wanakufuata, si ndio? Wakipata huo utisho kinaanguka mbele yao. Biblia inasema hivi, watageuka bila nguo. Sasa hapa wameandika watakuonesha maungo yao. Yaani watakimbia bila nguo. Hii ndio inaweza kuangusha hata wachawi. Unatuma tu roho ya utisho juu ya nyumba yako. Wakija kuanga kinapiga. Alafu kile kishindo wanaanguka chini. Alafu wanajikuta hawaondoki na nguo hawana. Hata sio kama naongea na watu wengi. Inawafanya maadui wanakuogopa sana. Hii ndio ilifanya Mungu alikuwa anatuma hii mbele ya wana wa Israeli, inatangulia. Wale kule wanajikuta wanatetemeka, na hawa bado wanakuja tu, hapo wanakuja tu. Unakuta hayo mataifa yaliyoko hiyo nchi watakapopita wanajihalishia. Hawa bado wanakuja tu, hakuna kitu wamefanya, wanakuja tu. Si kama naongea na watu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo hii inafanya kazi ya kummaliza adui yako nguvu zake kabisa.
Sisi kama naongea na watu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Ngoja nikwambie silaha nyingine. Ziko nyingi hapa, nachambua tu kidogo chache chache, zingine mnazikuta kwenye kitabu. Niliwaambia mapepo na nguvu za giza zina kopi huku kwa Mungu, ndio zinatumia kwenye giza. Naona kuna kama una mpangaji amekaa kwenye nyumba yako na amekataa kutoka, alafu alishatoa rushwa kwa serikali ya mtaa na huna pa kwenda, mpelekee hizi salamu. Kutoka sura ya 23 mstari wa 28. Basi mimi naongea na nani hapa? Sikia. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaofukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Hujaelewa ninachokisema. Mavu ni hawa wadudu wanaitwa manyigu, au mnahitaji kile Kiswahili kingine, mama Shani, madondoro au nini hiyo? Mavu wanakaa nyuki, sio nyuki. Sasa ukiwatuma hawa wanaingia kwenye nyumba ya mtu hakai, wanatoka. Hizi ndizo silaha Mungu alikuwa anatumia. Kuna taifa wanang'ang'ania, hawataki kutoa njia, wana wa Israeli wapite, anatuma hawa watu, nendeni, acha, mtapisha, mtapisha tu. Sasa kama naongea na watu wa Mungu. Yupo mzee mmoja, yeye alikuwa anataka mambo ya kujadiliana, alikuwa anatumaga hawa, tuma tu hao watu wanaumwa na manyigu, wanaamua kuondoka. Na yeye alikuwa anawatumia hawa kushambulia, lakini na kulinda. Anawawekaga shambani kwake, anaambia kaeni hapa kwa maelfu, asilime mtu hapa. Kwisha. Niwapatie silaha nyingine. Maombi ya kinabii. Haya maombi ya kinabii, Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 na 30. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Unaweza soma hiyo nani?
Bwana asema hivi: andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Amen.
Hawa wanaitika amina ila hawajaelewa kilichosomwa. Haya ni maombi ya kinabii. Tuko tunasema hivi, maombi ya kinabii unatumia vitu kama ishara. Kwa mfano, mtu kama anakusumbua na ni afisa mkubwa na uko naye katika ofisi moja, anakusumbua, unawahi asubuhi na mapema, unachukua kiti chake, unakipindua, unakigeuza, unakiangusha chini. Unasema mwenye nafsi ya mtu anayekalia kiti hiki tumemuondoa kwenye kiti chake. Ukishasema katika jina la Yesu, alafu baada ya siku mbili tatu unakuta amefukuzwa kazi. Mzee Nkone akaendaga kuomba wamwekee umeme wakati tunakaa hapo Swazi. Miaka ile kuwekewa umeme ni shughuli. Yaani tulishafanywa wiring miaka miwili hupati umeme. Wana kila kienda wanamwambia hakuna nguzo mzee. Hakuna nguzo, sasa unajua hakuna nguzo. Siku moja akamwambia lakini mbona nimeona watu mnawawekea nguzo zinatoka. Mzee hakuna nguzo, mbona mbishi? Mzee, sasa mbona mnifokea? Huelewi sasa. Akaambia wewe kijana, unaweza ukanifokea? Hivi ndivyo unavyofanya kazi ya kutumikia wananchi. Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akakaa kwenye chumba chake cha maombi, akafanya hivi. Alisema tu hafai kutumikia watu. Kapita wiki akafutwa kazi. Halafu wale watu wa ofisini hapo TANESCO hapo, wa hapa sio TANESCO wa hii, wakajua huyu amefukuzwa kazi, alitukanaga mzee Nkone. Afisa aliyeletwa kushika hicho kitu akamwambia, kabla hujakalia kiti cha hiyo ofisi yenu, tafuta mzee alifukuzisha huyu kazi. Haya mambo tunawaeleza kirahisi, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni halisi na inapiga. Sasa alipofika huyu afisa, alipoambiwa hivyo, akauliza hiyo habari, akaelezwa vizuri sana. Hey. Na huyu mzee anakaa wapi? Akaona watu wameinama. Yaani ni kama wanasema usituulize. Mwisho akamwambia dereva wake sasa wa shirika, waona pafahamu kwa mzee Nkone? Sipafahamu mheshimiwa. Lakini kwa mwangalia usoni macho yake, unajua kuna mtu anaweza kuwa anakataa, ukiangalia macho yake unakuta anaelewa kabisa. Akamwambia utanipeleka. Mheshimiwa, ngoja nikaulizie. Kumbe anajua kabisa. Sasa alimleta mpaka karibu na kwetu, akamwambia ni ile nyumba ya tatu pale pale juu. Hawezi kufanya hivi, hawezi. Anaogopa akifanya hivi umeme utaingia. Sasa huyu mkubwa anamuuliza, mbona kama unaogopa nini? Anasema mzee, wewe nenda tu, ile nyumba hiyo. Akaja akagonga. Alipogonga, mtu anayefungua mzee Nkone. Aliyegonga Ni mdogo wake kwenye ukoo. Wakashangaa, wanashangaa. Kaka, unaishi hapa? Naishi hapa. Wewe umetoka wapi? Akaona huyu badala ya kuingia ndani anageuka anaangalia aliyemleta. Mmoja. Kumbe alipoona tu amegonga anafungulia yeye akainama. Akaingia ndani, wakasalimiana, akamwambia, umepajuaje hapa? Akasema ni marefu mzee. Katika ukoo ni mdogo wake, ni baba yetu mdogo sisi. Ndiye akamsimulia, wewe kaka, umefukuzisha mtu kazi. Nate wewe hujawahi kwenda TANESCO halafu kuna kijana alikufanyia mambo hayaeleweki, sijui ulifanyaje, yale maombi yenu mzee. Siku nyingi zimeshapita na anakuja kuambiwa hayo. Hivi alifukuzwa vibaya sana na haki zake zote zilifutwa. Ndio, usicheze. Yaani mtu aliyekaa vizuri na Mungu usibinue midomo. Acha kabisa. Huyo alikuwa ndio ameletwa kuwa meneja, akaenda akaagizisha, wakatafuta nguzo mahala popote, ikang'olewa, ikaja ikawekwa, na yeye ndiye anasimamia mpaka wakaweka umeme. Kwisha. Sasa huu mstari aliousoma ni Mungu anaiambia ardhi itunze kumbukumbu ya laana za mtu amemkorofisha Mungu. Na ardhi inatunzaga. Ndio maana unakuta wachawi anaweza kuchukua unyayo mahali ulipokanyaga, halafu akichukua huo udongo anaenda na kusemesha. Akiusemesha maana yake anauambia huo udongo utunze maneno anayotaka kuambia hiyo ardhi ikutendee wewe. Sasa unajikuta hata ukienda Amerika ukikanyaga tu chini mambo yanaharibika. Ardhi. Ndio maana tunakufundisha damu ya Yesu inavyofanya kazi. Damu ya Yesu huwa inavunja maagano. Kwa hiyo unaweza kwenda ukanunua kiwanja, kumbe anayekiuza amekisemesha, yeyote atakayemuuzia umkataa na hela zako utazipa. Wewe nitakupatia damu ya mbuzi. Anachinja, anapatia ardhi hiyo damu ya mbuzi. Ukinunua ujenge, na ukijenga haiishi. Ukikaribia na kuimaliza inaporomoka. Nini? Kwa sababu hujashughulikia ardhi, imeambiwa maneno halafu ikapewa na sadaka. Sasa kama mnanielewa ninachokisema. Wewe unaona watu wanachezea ardhi ya shuleni anaposoma mtoto wao. Wanachukua udongo wanaiambia ardhi, mtoto wa fulani akisoma hapa asielewe. Mnaonaga vitu tu vinatokea na hamjui vinafanyikaje. Ndio maana ukimpeleka mtoto wako shule, ni lazima ukifika kwenye ardhi umuungamanishe na hiyo ardhi kwa damu ya Yesu. Tofauti na hapo hamna. Sasa kama naongea na wanawake tu. Mungu akaiambia ardhi, huyu mtu Asifanikiwe na watoto wake wasifanikiwe. Si tayari? Na ukifuata kule mbele utakuta hakufanikiwa. Hakufanikiwa kabisa. Na wala watoto wake hawakufanikiwa kabisa. Nini? Ardhi. Nini ile tunazungumza maombi ya kimapinduzi. Hiyo ndio wanachukuaga wanaotaka kudhuru, wanachukua kitu chako. Kama ni kiatu wanakichukua, alafu wanaenda wanakisemea maneno. Avimbe miguu yake. Utatibisha mpaka utatibisha. Wao wanafanya maombi ya kimapinduzi katika ulimwengu wa giza. Yeah. Hivi naongea na watu wa Mungu. Maombi ya kinabii. Tulisema maombi ya kinabii, si ndio? Prophetic prayer. Unaweza kuchukua kitu alafu hicho kitu ndicho nakieleza habari za huyo mtu kifanyike, na inafanyika. Inafanyika kabisa. Inafanyika. Hii ndio wanafanyaga wale wanaofanya mambo ya kichawi, ndio wanatumiaga hizi kanuni. Kama ni wacheza mpira, yule mtu wao wa madawa anahitaji tu aguse huo mpira watakaotumia. Akiugusa anakuwa amemtamkia maneno. Ninyi wa upande wa upili, ukipigiwa pasi hivi unaona ni lijiwe, badala ya kukinga unapisha, maana unaliona ni lijiwe. Ukilipisha mnafunga, unashangaa wanafungwaje? Hata si kama nitamwambiaje. Hii. Wacha tuangalie kasilaha kingine kadogo. Kingine kadogo kadogo tu. Kasilaha kingine la kuweza kukatumia katika vita ya kiroho kanaitwa viumbe waharibifu. Una uhalali wa kutumia viumbe waharibifu? Ndio. Hii sasa tuko tunafundishana ni kiwango cha juu. Hii sio Sunday school. Hii tumeshapanda, tuko mbali sana. Na kwa nini tunajifunza haya? Ni kwa sababu ninyi mmepewa dhamana kubwa. Kuna watoto wengi wako mikononi mwenu, na hakuna jinsi mnaweza mkawalinda katika ulimwengu wa sasa kama hujui namna ya kupambana katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaamuru viumbe waharibifu wakamvamia mtu. Wewe hujawahi kuona wachawi wanaweza wakatuma nyoka, alafu anakuja nyumbani kwako, anasubiri tu aliyetumwa kwake, basi wengine wote watapita, akifika yeye kosa, afa anaondoka. Wengine walipita hapa.